Karibu Tuzo Online.
Ni ripoti za kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Februari 1, mnyama leo anashuka hapa dimbani kucheza dhidi ya Esperance de Tunis kutoka Tunisia. Mnyama akiwa hajapata ushindi kwenye mchezo wowote ule, ana alama 0 kwenye kundi mpaka hivi sasa, na leo ndiyo siku ambayo wanasema kwamba wanaenda kuifufuka ili kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali. Bado mechi tatu ukijumlisha na ya leo, na kama atapata ushindi kwenye mechi zote basi atafikisha alama 9, alama ambazo zinaweza kumpeleka hatua ya robo fainali. Mapema hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo unashuhudia, kukiwa bado ni kweupe kabisa, mashabiki hawajaanza kuwasili, lakini kila kitu kimekwisha setiwa kwa ajili ya kuhakikisha mechi inafanyika salama salmini. Mechi ni saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, na utakumbuka kwenye kundi hili hapo jana kulikuwa kuna mchezo mmoja, Petro Atletico akiwa anawakaribisha Stade Malien, mechi ambayo ilimalizika kwa draw, yani 0-0. Leo mnyama dhidi ya Esperance. Je, mnyama atafanikiwa kupata ushindi wake wa kwanza kwenye hatua ya makundi kwa msimu huu au mambo yataendelea kuwa tofauti kama ambavyo hajaanza vizuri kwenye michuano hii? Mashabiki kama ambavyo nimekuambia bado wanajivutavuta, wachache sana ambao wanaonekana kuwa wamekwisha wasili hapa, na sisi tunakupitisha utazame namna ambavyo mazingira ya hapa Benjamin Mkapa yalivyo, lakini pia scout hao wakiwa wanaendelea kuhakikisha mashabiki wanapokuja utaratibu wa wao kuingia unakuwa ni salama salimini. Bwana kwema? Mbona kinyonge? Safi kabisa. Amani tele. Haya bwana, kila laheri. Wana Simba hao ambao wameshawasili hapa wanasema amani amani, bado wana imani na timu yao kuweza kupata ushindi siku ya hii leo na michezo mingine ambayo imebakia ili waweze kufanikiwa kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Wao wanasema maisha yao yote kwenye michuano hii ya kimataifa, hatua yao ya kwanza kupambana huwa ni robo fainali, hawaishii nje ya hapo. Je, msimu huu kwa hali ambavyo imekuwa watafanikiwa kutoishia hatua ya makundi kama ambavyo wamefanya mara zote, au mambo yatakuwa tofauti kutokana na namna ambavyo wameanza tofauti na kipindi cha nyuma walichokuwa wakikifanya? Walivyocheza kule Esperance, mnyama alidondosha alama, Esperance wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Jackie Diarra mchezo wa mwisho alipokutana kule Tunisia. Leo anakutana tena kwa mara nyingine, mnyama atalipa kisasi kile ambacho alifanyiwa kule Tunisia, au mambo yatakuwa tofauti? Esperance yeye ataendelea kujiweka vizuri kuhakikisha anapata nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali. Mpaka hivi sasa kwenye kundi la mnyama anayeongoza ni Stade Malien ambaye pengine wakati makundi yanapangwa ndiye ambaye alikuwa anaonekana kibonde wa kundi. Ana alama 8 baada ya michezo 4. Esperance alama 5 baada ya michezo 3. Petro Atletico alama 5 baada ya michezo 4. Wote wanaitafuta hatua ya robo fainali. Mnyama yeye kama ambavyo nimekujuza wa mwisho akiwa na alama 0, yani hajapata ushindi kwenye mchezo wowote ule, na anasema kwa usajili ambao ameufanya dirisha dogo, anaamini kabisa kuanzia mchezo wa leo Watapata ushindi na michezo mingine ambayo imebakia ili waweze kufanikiwa kwenda hatua ya robo fainali. Je, mashabiki watakuja kwa kutosha? Tunakumbuka siku za hivi karibuni mashabiki ni kama wamekuwa na kinyongo hivi kulingana na timu ambavyo ilikuwa ikifanya, lakini Ahmed Ally yeye akasema kama una roho nyepesi na umekata tamaa basi wewe bakia nyumbani, usiwakatishe tamaa wale ambao bado wanaamini kwamba Simba anaenda hatua ya robo fainali, akimaanisha kwamba wache wale ambao wanaendelea kuisapoti timu waendelee kuisapoti na kuipa nguvu, lakini akisema kwamba pia Simba ya asali na maziwa imerejea baada ya mchezo dhidi ya Mashujaa ule, akisema kwamba anaiona sasa timu ikiwa imeimarika, lakini kama una roho nyepesi baki nyumbani, wenye roho ngumu wanakutana Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha wanaipa sapoti timu yao ili iweze kwenda hatua ya robo fainali na kupata ushindi kuanzia mchezo wa hii leo. Wewe ulivyomuona Esperance, ulivyomuona mnyama, unaona ni nani anaibuka na ushindi wa mchezo wa hii leo? Unaweza kutuandikia maoni yako kwenye comment hapo ukitoa utabiri wako. Mnyama dhidi ya Esperance, mnyama atafufuka kama ambavyo anasema anafufukia kwenye mchezo wa hii leo au mambo yatakuwa tofauti? Azam TV burudani kwa wote, wakiwa wanaingia namna hiyo kuhakikisha baadaye mambo yanakuwa buruburu. Yule ambaye hawezi kufika uwanjani basi apate burudani kupitia runinga yake. Bwana, sisi tupo sana hii leo hapa kuhakikisha unapata update zote za kila ambacho kitakuwa kinatokea hapa kuanzia hivi sasa. Kama ambavyo unashuhudia, tumekuonesha maeneo yote tokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Wananchi pia wapo. Jana walikuwa wanacheza kule visiwani Zanzibar, katoka 1-1, mpaka hivi sasa wana alama 5.